Mimi niko na stress, niko na pressure. Nimejaribu Nyakwaro kuongea, Nyakwaro amekurua block ya mkundu. Unajua huwezi taka kulose mtu kama huyo kwa maisha yako.
Mi najua huyu wanaume anakuwa very petty namjua.
Mpaka mali safi nilikuwa nimeacha kutap tap the screen. Unasemaje?
Ah.
Nilikuwa nafunguanga live saa 10.
Ah.
Naongea simu 3 hours.
Ah.
Najua at the end of the day niko na 20,000 zimeingia siku moja. Yawa, mali safi. Nimeteseka.
Lakini umeteseka kwa hii stage.
Nikaenda nikatafuta Bilha. Nikamwambia you told me Jemo is your friend, akaniambia is my friend, oh sijui nini nini. Oh, nikamwambia okay, go and talk to him. Kwani kumwambia nilikuwa na, ni ukweli. Nilimwambia tu kutoka kwa roho yangu. Nikamwambia just go and tell him we clear things out.
Because ulimpenda jana. Aha. Aha.
Endo mwambie tu anisamee hizo vitu zilisha. A lady is a lady, a lady to lady. So sasa sijui ni nini zinaletwa hapa. Hiyo si kitu, mimi si vichangi.
Hapana, nasikia ulinitangaza, nimekunyang'anya, ndo nilikuwa nataka kuambia mimi huko siko.
Nasikianga nasikia.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
King Master kama mtoto, toka uende kwako, unathreatiwa kila time.
Kitu kidogo hivi toka, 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 toka.
Na wewe usindi. Wewe raundi wewe ndio utalipa kuma mboro ya King Master. Hakuna King Master kukulipa.
By the way.
King Master umeweka na King Master na hiyo buti yako ya area amekonda. Na hiyo kuma buti. Kuma isi imetosana na buti ya area. Alafu nikuulize nani Kolo. Tuseme kama ingekuwa Carolite. Nyakwar Nyaneko ingekaaje? Yaani kama ingekuwa yani Collins, tu assume tu kama hakuna mafuta ya kubleach, hakuna Carolite, Nyakwar Nyaneko angekuwa Collins, tuseme tu kweli, kama ingekuwa Carolite, yani hakuna Carolite, hakuna mafuta ya kubleach, Nyakwar Nyaneko angekaa aje?
Ni wewe. Wacha nikuonyeshe venye angekaa.
Hebu nionyone.
Atanichamba.
Akisapaka hizo Carolite yake anaenda kuuza.
Atanichamba.
Hebu ngoja kwa Collins toka. Hebu muweke Collins, hebu toka kidogo. Collins, hebu weke kidogo. Hebu Lidro Martin. Eh? Alafu akisa paka Caroline anaenda kuuza nini? Anaenda kuuza inaitwa aje? Akisa paka Caroline anaenda kuuza inaitwa ile pombe anauza inaitwa keg.
Lakini
Aenda kuuza keg jug mzima 50 bob. Akisanya 50 bob mpaka jioni.
Wanasema wewe ni mbaya. Wewe ni mbaya. Ni kichambwa.
Nyakwara anauza keg jug mzima 50 bob.
Mali safi ni kichambwa, ni wewe. Ha? Wacha tabia.
Hebu tuone hiyo picha tena.
Siwezi kuonyesha. Ni kichambwa ni wewe.
Hebu tuone picha tena. Tuone hiyo picha tena. Nilisikia akinicharaza takataka ya Kayole. Nasikia Dada Rosa anamuita Dada Rosa alimuita takataka ya Kayole. Nimetoka kwa challenge. Nimetoka kwa challenge. Anyway, so King Master need a prayer. Always King Master huyu jamaa si ati hakuna target ja, wacha nikwambie Collins, this is what I want to tell you.
Mali safi, mali safi, umejua kitu inashinda watu ni moja. Ni vitu mbili tu.
Hakuna chenye King Master ataka kwa sini. King Master yuko desperate, ana place ya kukaa.
Wacha nikwambie mali safi. Sikiza nikwambie kwa nini na difa. Number one. Udri alisema yeye hakulazimisha King Master kutoka kwake. Number two, kuna watu walijitolea hiyo siku kwa live kulipia King Master rent ya bed sitter. Bed sitter around 6 7000. Akakataa. Number 3, King Master amekwanga amenyama, aongeangi. Mali safi, hata kama wewe ni mjinga aje, hata wewe ni hii kitu nakwambia yenyewe, aka kamutu kuna venye kitu iendelee vizuri. Unaona? Unaona venye anakwanga amenyamaza hivyo. Haongei, anakaa zuzu bana. Na wewe unajua King Master, King Master ni mwende wazimu.
Guys, wacha nikwambie wacha Collins, mimi dem akiniambia nitoke kwake, hata kama kwa na joke, natoka saa hiyo hiyo naenda.
King Master Trump.
Yes.
Natoka wanaume mkwe na msichana akikwambia toka kwake, toka saa hiyo. Hata kama unaenda kuenda kulala under a bridge, toka saa hiyo. Mimi nashangaa. King kila siku, King amekonda, kila siku ako kwa buti ya Toyota Harrier. Kila siku ako hata guys, hata kama ukue mnono aje, kila siku uko umeona buti ya Toyota Harrier vile ni kubwa Toyota Harrier.
Wacha nikwambie ukweli. Kuma kama ukuli vizuri, kuma inaweza kukondesha. Kama ukuli vizuri.
Na hiyo kumayasini imetosana na buti ya Toyota Harrier. Wallahi.
Inaweza kukondesha. Alafu umejua ndio umejua anajaribu kudinya sini ndio satisfied asimtangaze hana nguvu za kiume. So ni ile ana overdo, ana overdo, ana overdo, ana overdo.
Nasikia alimeza kokomanga akakaribu afend kwa kuma. Yaani anataka kuridhisha nini? Alimeza kokomanga.
Kama ukuli vizuri kuma inaweza kuua. Hiyo ndio shida. Umejua hana peace na anapewa kuma asubuhi na jioni, asubuhi na jioni.
Hiyo nayo ni ukweli eh.
Au bado utakonda baba. Hata wiki moja haijaisha na amekonda.
Mimi nasikia mpaka analamba.
Sisi ni mtu unamfanya nini?
Analamba. Sitasikia sida nakwambia. Kuna wakati alilamba mpaka sperm ikabaki kwa nini nywele yake ndefu. Wallahi.
Mali safi. Mali safi wewe ni mjinga. Guys. Iko hivyo kuma kama guys, kuma kama ukuli vizuri. If you don't have a good diet na kuma, my friend utakufa juu ya mwanamke. I'm telling you.
Sasa we Collins ule demu alikushika karibu akuvunje mboro.
Unajua ni ile sex ya kunivuta boro. Wewe ni comedy. Wewe ulisema tena nilianguka kwa mtaro. Wewe ulisema umboi.
Karibu wewe, haki ya Mungu, kama uko na keneme probo nini, kama uko na guys, kama uko street light ilipotea, usieta wewe nasikia street light ikipotea ukaanguka kwa mtaro. Wewe Collins, wewe tunasikia street light. Guys,
Unakuwaga mjinga mali safi. Unakuwaga mjinga. Si wewe ndio ulisema nilianguka kwa mtaro, sasa hivi unageuka.
Street light ilipotea, silisikia street light likapotea ukaanguka kwa mtaro. Collins, hebu ona vile sasa unaishi mzuri. Si lazima tukae na hao wamama ndio tuishi. Umetafuta demu yangu.
Of course.
Usiona vile sasa uko poa.
Of course.
Bro, una smile wazee. Kwani sasa uko poa? Niliona vile uko na family urefu. Si juzi ulikuwa hapa kwangu. Niliona vile uko na family mzuri nini.
Juzi.
Sio ona vile sasa uko poa. Sio lazima tukae na hao wamama. Sio lazima tukae na hao wamama. Si umeona vile mjamaa pia yule MC wetu vile alikuwa anasomewa leo. Ajusa alimsomea Kisungu deadly deadly. Shut up, I'm still talking. Akiwa wanaume.
Like ule mama ni mkali. Hey, ulisikia vile alikuwa anamsomea?
Shut up. Mpaka MC amenyamaza kwa alijua kuna chai si tulikaa hapo na suru tunangoja chai.
Ulikuwa hapo amenyamaza. Sasa unajua alikuwa ametense kwanza. Alikuwa ametense kabisa.
Aliten, umejua hao watu wako na shida moja, wakijua
Na alizima live visibility. Alizima ukienda kwa profile yake kama au unaona kama ako live.
wanasimaga life inaitwa life visibility. Wanasimaga life visibility ndio wao majusa wao wengine, kwa sababu si wajusa moja wako na majusa mingi. So wanasema ndio wajusa mwingine asione ako live.
Alikuwa anaambiwa Sarah. Huh?
Alikuwa anaambia shut up, I'm still talking. Guys, wanaume.
Ati who the fuck? Ati who the fuck are you telling? Haki ya nani ile naye ilikuwa hivi.
What the fuck are you telling? Shut up.
Ule mama nani mkali? Ile hapana.
Guys, mimi wacha nikwambie, kuna mimi nasemanga nimeridhika nimekulia kuridhika na ninachopata. Hiyo wimbo inaimbaga aje?
Alikuwa ati nimejifunza kuridhika na nina.
Nimejifunza kuridhishwa na ninachopata. Anayetoa akiamua ataniongeza. Sio lazima nideta jusa. Mimi si lazima ndiye anisupport. Nimejifunza kuridhishwa na ninachopata. Anayetoa akiamua ataniongeza. Guys, wanaume sio lazima ukae na ajusa.
Kabisa.
Ridhisha na kinyi uko nayo. Niliona wanaume akiambiwa, shut up, I'm still talking. What the fuck are you talking about? I'm still talking, shut up.
Na alikuwa mkali bwana.
Eh.
Haya.
Sasa umejua alikuwa mkali juu yeye ndio.
Haya, rudi kwa King Master. Unaona vile King Master anasomewa? Each and every time boro ya King Master imetakataa kuamuka, Cindy lazima mwambie toka, amuka utoke kwangu. Umejua King Master sahii kuna stress mingi sana.
Kabisa.
That man ukiona mwanamke anakusomea hivyo na utoke, guys, kwacha nikwambie sijui mimi nimeumbwa aje. Mimi there this lady I used to date, ilikuwa 20 what? 20 huko 20 what? 20 2019.
2017.
Hapana, 29 2018 in Mombasa. So, hello. Hi.
Malisafi, wewe mwenyewe ni ajusa.
Eti?
Wewe mwenyewe ni ajusa.
Eti?
Wewe ni ajuza.
Unasemaje?
Wewe ni ajuza. Utadate aje ajuza?
Eh?
Ingi TikTok mtani huo.
So, Collins, mi nataka kuambia wanaume guys, wanaume.
Umemaliza?
Kuna hii song mjifunze nayo. Nimejifunza kuridhishwa na ninachopata.
Wacha nikwambie.
Anayetoa akiamua. Ngoja Collins. Kuna hii song wanaume muelewe, kisa wanaume wa TikTok wataka kufanya kazi. Kuna nimejifunza kuridhishwa na ninachopata. Anayetoa akiamua ataniongeza. Sio lazima muudeta juu saa mnasomewa kama watoto. Jiridhika na chenye uko nayo wanaume. Nimejifunza, I love this song. Nimejifunza kuridhishwa na ninachopata. Anayetoa akiamua ataniongeza. Si lazima nitajuza. Nimeridhika na chenye Kolo alilan. Kolo karibu avunjiwe mboro yake hapa. Mpaka kalan. Ya Kolo mwana vile Kolo siku hizi anakula mzuri, anakula sahii ameshaleta watermelon. Unaona? Au majusa ni stress.
Hebu nikome. Nikome Malisafi.
Wacha nikwambie Collins, au majusa ni stress. Na hizo na kizungu zao deadly deadly. Shut up. I'm still talking. Nilikuwa kapilika pilika. Mwenyewe guys nili create sudo yangu ingine ya kwenda kwa pilika pilika. We nilijipata kapilika pilika. Nani aliosi ile live? Ajusa mini woi.
Ilikuwa live ya, wacha nikuonyeshe. Wacha nikuonyeshe ilikuwa live.
Nilikuwa kapilika pilika guys, wacha nikwambie story.
Hey, alimsomea na guy ile naye ilikuwa aibu Jawadi ile.
Nilikuwa kapilika pilika yangu. Nilikuwa kapilika, hello. Yes. Ajusa.
Ajuza.
Niambie Ajusa.
Ajuza.
Eh? Sema Ajusa. Wacha nisime hii simu ndio unione wanapiga nini. Wananisumbua tu bure by the way. Wacha niweke flight mode. Unless mtu akinitumia pesa. So guys, wacha niwapee story. Nilikuwa kapilika pilika yangu. Nikapata Minuoi Ajus aka Ajusa. Wacha aanze kusomea MC Chris. Shut up, I'm still talking. Eh? Nikashangaa, nikikuwa kapilika pilika yangu kidogo nikapata King Master na Cindy. Wewe toka kwangu, uko na mission gani hapa? Toka kwangu. Wanaume, mwanaume mliacha kufanya kazi lini? Hey, guys, kuna wimbo inasema jifunza kuridhika na chile ukile unacho. Anayetoa Mungu wangu atakuongeza. Wanaume siku hizi mnataka kukaa maisha expensive and you guys you are not smart in the brain. Ukipata pesa kidogo sisa sisa na pombe, sisa na pombe. Evans, hata huyu Evans ama hawa watu umejua, mimi naona huyu Evans gozi ya Baba Chira ina msongo.
Yeah, hadi nini?
Umejua guys, umejua ile gari ilipata accident na Baba Mona, Evans alipeana au hii ghost imeanza kutoka.
Because simuelewi, mara ameenda kuvuta bangi, mara ameshikwa na bangi, mara ameenda home ameweka wazazi, ama hiyo ghost inatoka. Eh?
Ameweka wazazi wa kamera.
Umejua hii TikTok utagundua kuna wenye wanasumbua na ghost. Kama hii kucharazana ya juzi na naona kama kuna ghost na iko mahali. Inasumbua watu walali. Eh? Hii TikTok. Collins, hebu tuwekee hiyo nini Ajusa versus MC Chris.
Niko na wacha nikuweke.
Guys, Big Daddy ni mgonjwa mazee. Tuombe Big Daddy is really sick.
Sikia.
I am not dating anybody unless now. Karosi, nyamaza niongee.
Sikia.
Roche bweka ile si.
Mombili, nyamazie, na nimerudia tena, I am not dating anybody unless I say I'm dating anybody, unless you are dating me and I don't know you are dating me. Thank you.
Oh shit, that was so wild. Mwinyi.
I am not dating anybody unless you tell.
Ah, Kolo kuna ingine iko kwa nani?
Na nimesema I am not.
Ah, wacha nikutafutie part ya Sarah.
Kuna ingine tama alikuwa anaambiwa Sarah, I'm still talking.
Wacha nikutafutie Sarah.
Na nimesema hivi, I am not.
Realize MC Chris is right above you. You're too drunk. Kuzika mamako, koma Geoffrey.
Hata mimi wananitusi, kwa nini mimi unitetea?
With Steve, and I did not talk, even though in the matter of me and Steve does not involve you, and I told you to leave it alone.
Sikia, wacha nikupenya inaitwa babe, sikia.
Hebu mute, unatuwestia time. Wacha beba onge.
Hebu niplay hapo kwa babe.
Hebu mute, unatuwestia time. Wacha beba onge.
Wait. Ah, kuna ingine niko nao, wacha nitafute, ilikuwa kwa Ankus.
Hebu tafuta hiyo.
Ngoja, wacha niliona kwa Ankus. Ngoja.
Hata mimi nilikuwa nadanganya.
Mwache niongee Meru.
I think okay.
Mnaniuliza nini, guys? Mnaniuliza nini? You allow me to talk.
Mimi ni muongo. Mimi ni muongo. Mimi ni muongo.
Ankus, Ankus, Ankus. Kuna ingine niliona kwa Ankus, guys. Let me look for it.
I am not, and I said again, I'm no one's husband. And if I am someone's husband, I know where I belong.
Wacha kolo sana mguu ya huyu Ajusa.
Usiniite for
Hata mimi nilikuwa
Ajusa mguu inakaaje?
Usaona hiyo mguu yake imekaa mlongoti ya Safaricom ile booster. Wacha nitafute hiyo nini. Hiyo nini okay. Ilikuwa kwa MC. Niliona hii kitu kwa sijui ni hapa ngoja.
Ni TikTok, lakini mambo ni mengi guys. Standards za kwake zinareziwa lakini.
sweetheart and so forth. I am not.
Unataka nikuite aje?
Sikia.
Listen,
Wait, hapo.
TikTok naitwa MC Chris. Sawa.
Outside of
Huyo naye amerukwa.
Guy.
Huyo amerukwa. Endelea.
Ameruka, sikia, sikia.
TikTok unataka nikuite aje?
I don't know. You should tell me.
Aha. Ala, ametolewa.
Ametoka peke yake.
No, I would run with my two feet. Come
Wacha nikwambie.
I am Pay attention.
So wait a minute, what was the walikuwa wanabishania nini? MC Chris versus Ajusa.
Okay, this is what was happening.
Eh.
MC Chris hataki Minuoi akuje public aseme wana date. Na Minuoi anataka
Oh. Ah, inamaanisha kuna majusa zingine, si Ajusa moja.
of course sisi wanaume wako hivyo hao wana TikTok. So MC Minuoi naye anataka ijulikane ana date MC Chris. Hiyo ndio shida iko hapo. That is why Minuoi anamuita babe kwa public, MC Chris anajaa ngori.
Mpaka Bingoya anamuita babe. Oh.
Anakasirika, anasema babe ni nani? Unaelewa? So hiyo ndio issue yenye iko hapo. The issue hapo si ati nini, walikuwa wanaulizania, hawakuelewana waitane babe in public. Wewe nitumie pesa ni kusweet talk pale WhatsApp iishi.
Oh. Oh, Minuoi ameona kama anacheswa, amekuja alete hiki.
Akaamua kusema publicly huyu ni babe. Babe naye kujua babe wengine wana watch labda babe akakasirika.
Ndio maana babe amekimbia mbio kukuja kwa hiyo live.
Yeah.
Ndio mambo isiharibike. Lakini sasa ukiamua kudate ajuza, ajuza anataka ajulikane yeye ndio yuko.
That is it. That is
Yeah, guys, any ajuza anakupea support ya pesa, obvious ata control.
exactly.
That is what is there. Any ajuza.
That's why you see huyo Ajusa alikuwa anaongea na confidence because anajua
Mbona ajuza vile alimwongeleleza?
wamekuwa
Alafu so tutasaidia King Master aje Kolo?
King Master, wacha kwanza kimrambirambi, wacha konde konde kabisa juu sasa hata sasa wewe utaingilia useme nini? King Master mwenyewe akiulizwa, mtu mwenye si tunahurumia akiulizwa anasema is okay. You even wonder. You even wonder Malisa.
That guy is not okay.
Yeye anaulizwa anasema is okay. Sasa wewe unataka kutetea mtu anasema
Andre, hebu kuja utuambie how was the Mujulus? Andre yako wapi?
nitakuja kupinga hapa, atakuja hapa na waringo mingi.
Nani?
Huyo Odi hata hawezi kubali na Udri mwenyewe mimi najua Udri. Udri
Audrey, muja Audrey hawezi kubali kwa nini? Kosa alinyanduliwa na maybe somewhere kuna mtu anamnyandua.
exactly. Or anaona hiyo.
So hawezi kuja kusema, hawezi kuja kuweka public. Kuja sahi kuna mtu amempea munyandusi. So that the reason kuna mtu amempea munyandusi. So hawezi sema kama nani alimnyandua, kama King Master alimnyandua. Nielewa? So that the problem iko hapo. Si huyu. Ni huyu kweli, si huyu. Problem.
Yeah.
Yeah. Huyu matako naye King Master hakuacha. Onde.
So, mali safi. So issue ni mnasaidia King Master ama sasa issue ni alininyandua?
Ndio nasema kama ulipewa munyandusi, so useme tu yeye alininyandua.
Ah ah, how is that relevant to what is happening to him currently?
Eh?
How is that relevant?
So the question is, ulipewa munyandusi au kupewa munyandusi?
How is that relevant? Ndio nakuuliza.
We Andre, King Master alikupea munyandusi au hakukupea munyandusi?
Si yeye ameoleka. Si yeye ameoleka. Si yeye ameoleka. Mnyandi si yeye ameoleka.
Eh?
Whether alinipea or not, si ameoleka na ana enjoy marriage yake. So issue iko wapi?
So nasikia amekonda. We for example Audrey, hebu for example ungie mahali imetosana buti ya Toyota Area, utakosa kukonda?
Sasa si huko amewekwa na mnyandusi, sasa atakosa kukonda aje? But ako tu sawa.
Sasa unajua ukiweka utabidi ufanye munyandusi kila siku, munyandusi munyandusi.
Si huko kuna pesa, huko kuna gari. Unajua hapa alikuwa anakaa, alikuwa anatembea na
Na gani Vitz?
sio ni gari, si ndo maana hapa
Imagine Audi na sanga mtu anaya drive Vitz
donge mumi upgrade ngimane.
wait, Vitz Mazda Demio ni gari ya kujifunza kuendesha gari, si gari ya kuhire mpaka driver. Nani anadanganya watu Vitz na Mazda Demio ni gari? Hizo ni gari ya kujifunza kuendesha gari. Niliona wako na driver hapo wanawaendesha hapo, wamekaa nyuma wanajikisi. Alafu Audrey nasikia nilikuwa kapilika pilika yangu nasikia nini Cindy alikuwa honi. Alafu akaenda nini mjulusi ya King Master ilikasa kuamka.
Like, Mjulu sitakataa kuamka aje Tidondo dichuo anagombanishwa, anaambiwa usiku saa 8 amke apige mboka.
Yeah. Huwa anaambiwaga usiku saa 8 kuja apige mboka.
Anaambiwa apige mboka atakula nini? Na ameambiwa atafute rent, wanatafuta nyumba ya 40K itakuwa 80, yeye atafute 40, huyo mwingine atafute 40.
So hebu nikuulize Andre, huu wanaume ananunuaga hata chakula, wewe maybe unaishi naye.
Wamama wake walikuwa wanamtumia do, lakini sherehe ndiye alikuwa anapiga sana weekend.
Ulikuwa unaenda naye.
Alikuwa na madems wake.
So alafu anakuja kulala kwako tena.
Alikuwa na nyumba yake, na room yake.
Okay.
Mimi lazima kuwe mdaku.
So wait a minute.
So fanya hivi. We wacheni tu, hiyo ndoa itakuwa tu sawa. Unaona wakishahama itakuwa tu sawa.
So wacha niwaambie. So who this guy alikuwa anatumiwa do na mama zake, alafu anaenda Munyandu siku nyingine, alafu anakuja kulala kwa nyumba kwako.
Alikuwa na room yake, so mimi watu walikuwa wanaenda nao Mnyandu sahi kwa business yangu.
Okay. So this guy, do you think this guy is going through something? I don't know, this guy is not okay.
Alisema yeye ako sawa kwa hiyo marriage.
So hebu nikuulize, we utafanya munyandu usiaje na unasomewa kila siku? Wanaume akusomea kila siku hata munyandu usinishinda.
Watavumiliana tu.
Lakini hii matako nani aliacha?
Hiyo si relevant. Wewe si ulikuwa focus yako ilikuwa wa mama wa maajusa. Sasa
Eh?
wewe focus na wa baba wa maajusa.
Lakini maybe ulikuwa serious, maybe yeye alikuwa ana play. Ndio.
Wewe sasa umetoka kwa topic. Ulikuwa unaongelelea wanaume wako na maajusa. Sasa mi nimeingia aje tena?
Wanaume wafanye kazi, wanaume waache majusa. Majusa atakufa. TikTok trend umekuja kufanya nini hapa? TikTok trend unataka mnyandusi. TikTok trend, wewe unataka mnyandusi. Hebu toka hapa. Munyandusi yuko hapa, alikuwa na nyandusi wala na nani na King Master.
Tena?
Tulikuwa nyandua, kwani ukinyanduliwa unakataa kwa nini? It's your past. Mbona ulikuwa unanyanduliwa? Collins, mbona wana wewe wataki kuamua kusema alinyanduliwa? Kwani ni dhambi?
Nikakuuliza hiyo ni relevant aje kwa situation ya saa hii?
Sababu okay, hao walisaa kulana juu hata
Hebu King TikTok trend hebu toka hapa.
Paula naye akosi evidence ya anything.
Eh?
niko na audio ingine King Master akiambia dem fulani alikuwa wanadinyana lakini wakaachana. Sasa issue iko katikati hapa, si ya kunyakuana.
Alafu pia kuna dema alisema King Master alimdanganya yeye ni polisi. Baadaye nitaleta hiyo chai. King Master alidanganya dem fulani yeye ni polisi hapa Kenya wakati alikuwa anakaa wapi?
Si polisi, military, ilikuwa military, si polisi.
Ya, kuna dema pia alisema King Master ni mkora alidanganya huyo ni nani yeye ni polisi.
Wa? Hapo sawa.
Ya, baadaye huyu dem sijui ako wapi.
Hii Kenya hata hiyo chai niko nayo ninaisikia hiyo stuff.
Kuna this lady alin DM akasema nini, by the way guys, Big Daddy ni kutoka ugonjwa ya ukweli guys.
Yeah.
Tumuombe. Hi Dela Berry. Hi.
Hey, how are you?
Guys, kama hujanifollow shauri yako.
Hi Dela Berry.
Hey, can you hear me?
We are here you.
So I know this Audrey, and they're dating with King Master.
Hebu ngoja kidogo tu. Umbwa. Mwenda Amerika ujuzi umekuja kwa wenye walioenda kitambo huko wako na do kama shit. Sasa hii wana build gorofa, wewe bado unapanga kizungu. Takataka hii. Kuna muda. Hi,
Lakini mali safi, mali safi.
Radhia. Ngoja tusikie. Radhia. Radhia.
Alisema hebu nipe PayPal
PayPal yangu. Hauwezi tumia M-Pesa, PayPal kushare hapa ile nisumbua. Umeja kwani PayPal yangu ilisumbua kwa sababu kushare kwa TikTok.
kwa inbox yangu bwana.
Huu Russia ako wapi? Hiyo nguo yake imekaa ya dola. Yaani wenye wanadili na dollars. Ah, huyu nani anaweza mpea? TikTok. Nani? Au unataka kukua ajusa yangu? Radhia. Radhia. Aki PayPal is good kusea. Radhia. Si nikupe namba?
Ne mali safi. Ni nini una simp hivyo sana?
Eh?
Ai ataku-DM.
Radhia, nitakudm saa hii saa hii.
Ndio ni time ya kuomba omba. Wa team Kolo wako wapi? Team Kolo? Ha?
What's up guys? This is what happened. Niko na very big match by the Kolo Wajaluo muni support yo. Muni support. Niko na very big match. Tarehe 31st.
Kesho nitakutafutia hiyo.
Radhia nitakudm niki end live saa hii saa hii tu. Radhia. Radhia Sud. Mmoja huyu amekaa ametuma ka kitu.
Natasha, hi. Natasha.
Sasa ajusa.
Ajusa ni nani? Eh?
Whatever wamekuja kudiscuss ama wamekuja kusema, waambie waongee ukweli before nikuje na evidence ya kila kitu. Thank you.
Wait. So aumdate na Solo?
Solo mwenyewe ako hapo.
Ako hapo kwa comment section.
Aya, muwapeni mwambie aseme vitu anajua, mimi sijui anything.
Okay, sawa. Alafu pia kuna story ingine. Ati ulikiss Mjaluo original, nasikia ulisuta kama panya amekufa kwa tumbo.
Nani anasema hivyo?
Inasemekana mdomo ya Jaluo original inanuka, so ulimkiss, ulisuta usiku mzima.
Mimi na Jalo Original hatujai kulana. Mwe leteni yeye kwa app mumuulize atawajibu hivyo hivyo the same same. Naweza wapatumia screenshots kila kitu tunachatigi na Jalo Original.
Aya, sawa. So hii maneno ya Solo ni uongo.
Ah, wachana waongee. Mali safi. Nitakutumia screenshot asubuhi vile hizi story ilianza.
Ah. So umejua are you aware ame heartbreak Jennifer?
We,
Umejua Jennifer akipenda anapendaga na roho yake moja. Jennifer amesema alimblock kwa sababu alikuwa ana date wewe, unamtumiaga V1s na Pamela pia ako hapa eh.
Mimi mali safi kwa maisha yangu siwezi tumia mtu kitu ati
So are you okay? The question is, are you dating Solo?
Wewe, mi najidate.
No, yes or no? Are you dating Solo?
Why you asking me? Are you in, uko live ama uko live?
Because you are in this case.
Uko live ama uko live?
Niko live na niko na watu 3.1 hapa. Anakuja guys. Guys, umejua huyu mwanaume anadate watu wengi. Suma, lakini Jennifer alimpenda, si ndio?
No, it is true, it is true they are dating. So umeona kuna
Yeah, but Jennifer alimpenda huyu kijana. Unaona?
But now Malisafi, wacha nikwambie procedure, protocols.
Na mtiktoka pia.
Ni nani? Ni Pamela ndio Jennifer wakaingia, ndio Shakira akaingia.
So, nani alikuwa anadate ya kwanza?
Na umejua Don Gray hawezi panga maisha ya huyo.
Pamela. Si nasikia si Jennifer amesema hapa ati waliachana na Pamela.
Nakwambia hawajaachana, niliongea kwa group call na Solo na Pamela like
Ah, unaona Don Gray iko hivi, Don Gray kuna vitu, wewe ni mtu mkubwa sasa. Wacha kutetea mwanaume. Jachode, okinyal tetea jachode.
Ang'eyo Kolo sijakataa.
Unaona? Kuna unakaa pale ukianza kutetea mwanaume.
Sikia Kolo, thank you Biggie. Kolo sikia, Kolo sikia, hujalielewa vizuri.
Unatetea mwanaume aje?
Ah, big thank you.
The truth is that si ati amewacha mwingine, they are dating, ana date wote, yes, but alianza kudate Pamela nikijua, akaenda kwa Jennifer, ndio sasa wako hizo, sasa wanaongezeka.
Ah. Ah. So unajua ame heartbreak at ya Bere Jennifer, ame heartbreak by the Jennifer.
But the truth of the matter is
Jennifer anaongea. Vile Jennifer anaongea na ile deeply how do we call? But then Jennifer, the way Jennifer is talking is that wanaume amewacha deep deep hole Jennifer.
Jennifer rafiki yangu. Jennifer na magifters jameni. Jennifer jameni rafiki yangu.
Na nasikia
Jennifer.
Hawa wasichana wana move matako zao kwa magita
nasikia wait nasikia wait nasikia kukosana Solo na Jennifer, nasikia Nyakwar Janeko ako in hand kwa hiyo story.
Tena
Yeah, Nyakwar Janeko nasikia ndiye alipiga kwa Solo Tina.
awachane na Pamela ama nani?
Awachane na Jennifer.
Ah,
Eh.
Ala.
So umejua Jennifer siku hizi atumiagi viewers. So umejua hao wanaume wa majuu wamependa wanawake wa majuu.
Mali safi, wacha kudanganya. Mali safi, wacha kudanganya hata kidogo. Mali safi, usidanganye mambo ya Nyakwar. Usijaribu kuwekelea Nyakwar hata kidogo kidogo, juu hata Nyakwar hakuwa anajua. Hakuwa anajua anything. Juu hata Nyakwar akiniadi kwa call mwenyewe hata hakuwa anajua anything, hata chochote, hakuna kitu alikuwa anajua.
Lakini sasa wakiwaambia Jennifer watu to do open. Hao wanaume majuu wamependa watoto kama Pamela wanawatumia viewers.
Hata si tunawapenda, tunawapendea hiyo pesa iko kwa mfuko yao. Usiulize kwa nini na exchange wanaume hivyo kama panti za wakulima.
Yeah.
Guy.
Nikiona ana chenye nataka naenda kwa mwingine, nikiona ana chenye nataka nitadate, ni date mpaka machokora wa US. Msijaribu kuniaddress.
Guy.
Nitakuwa naruka kila siku. Kwanza saa hii huyo mwenyewe nishamblock na amia kwa mwingine kesho, kesho yake.
Na usha benefit kwa.
Na mtawahi niona nikiombaomba kwa hii TikTok.
Unaona nani Jijeni usha benefit, si ndio?
Lakini ngoja ni kwa Collins mimi kitu na mimi najua Jenny, she used to be my friend. I don't know kama sahi bado ni friend rafiki yangu. But me, what I know from Jenny, Jenny is looking for true love na hao wanaume wajua wako.
Hakuna true love, natafuta true love. Nilikwambia nimezaa, hakuna kitu kingine nimebakisha kwa maisha. Acha nipige umalaya wangu. Unatosha.
Kwa hivyo we ni poko.
Oh.
Wacha nijipige umalaya wangu.
Asau.
Hey,
Take Munati.
Jennifer unaribia mboka hapa.
Kasongo.
So we ni asau.
Mtu anakuja kwa inbox yao kuambiana mtu una expect na ako US na ni daktari ako na pesa. So ni shida ngapi kwako nikwambia unichangie pesa ya kukula au?
Lakini mbona umblock?
Heri mnyoge na yeye na akutumie pesa.
Mbona umblock? Straight.
Niliblock juu niliblock juu, by the way I blocked him, si ati nilimblock juu iliniuma, like usha uko huku unaekelewa na kina Kimaster na unakambaka kwa nini unakuja mpaka kwa air ku protect it na jina yake, like you're dating him and then all of a sudden
Oh, mali safi, nakumbuka Jennifer akisema ile siku that she is dating. Oh, sasa ndio nasikanisha. Ile siku
Okay.
all of a sudden ako na msee mwingine. Ah bro, wacha ni kama mapenzi yamenikataa mali safi kwa hii dunia, kwa hii TikTok.
Unachapa block.
Lakini Jennifer, mbona hawa watu wanakutesa?
no, umesema heri utume V1 na ukule.
We hata
Jennifer, don't say ati unakula pesa and you are in love.
heri Kimaster hakuwa mwanyaji lakini hakuwa na pesa.
Unaelewa?
We
Raha hai. Oh, King Masa alikuwa mzuri lakini pesa ndiyo hakuwa nayo.
Kwa hivyo now it is true King Master walidate Jennifer.
Hi Mabel.
Guy,
Twende nalo.
Huyu Muislamu.
Kanya.
Hi Rama Rabel. Hi.
the truth is coming out. The truth is coming out pole pole.
So
Twende nalo.
It is now true walidate.
Alafu juzi nilikuwa nalala. Ati, yeah,
wewe enda uchukue kasuku uende choo.
So it is true now that King Master dated Jennifer. Guy,
Ayasema alikuwa anadate Jennifer, alisema nani alikuwa na blow.
Wewe.
Lakini mimi wacha nikwambie, mimi na kitu napendanga Jennifer kitu moja. Jennifer hata akane maneno aje, utasikia siku moja ameripoka. Ropoka. So Jennifer is a single mom and is single, can date any man. Siku atakaa mzuri, atafata mtu amempenda.
hata kusema I can date see any man, nimewahi kudate.
Mimi hujai ni date.
Na sasa mbona unasema I can date any man?
Ninasema sasa hii uko free kudate, kujaribu, unaelewa?
Exactly. Hakuna kitu inani protect nisidate.
Yeah. Lakini sasa Jennifer, kama umependa pesa yao, mbona umblock? So kule tu pesa ukisikia hata kuna mtu mwingine
Hapana, wacha nikwambie kuna kupenda na kupenda mfuko. Sawa?
Na ukipenda mfuko mbona umblock?
Ni machungu nilikuwa, wacha nimuone block basi.
One block atakuja kukumblock.
Mwanblock umtumie V1 akutumie $40
Jennifer hao wanadate watoto wadogo kama Pamela wa kutuma viewers ovyo ovyo. Hata huu hizi alikuwa hapa. Sasa alituma viewers akuja kanyanduliwa.
na upija.
Umejua, wacha nikwambie chini kwa nini Isi aliachwa. Umejua ukienda kuchota maji baharini. Baharini mjua maji inaweza enda nini. Sasa umejua Opija aliona.
Lakini Malisafi nimekuwa mjinga kwa hii TikTok. Nanyang'anyanga watu tu kwa mikono yangu. Eh, ya.
So wewe nasikia wewe umenyang'anya Pamela.
Na si hata yeye alinyang'anywa King Master.
Hapana, ya Pamela niliambiwa wako wana date.
Oh, alisema hivyo.
No. Ona.
Yeah, they are not dating, anamsaidia. I swear to God. I swear.
Yeye alisema anamsaidia kulipa rent per month na shopping.
Yeah.
We?
Oh, alisema okay, kwa hivyo alichukua Pamela kama mtoto yatima.
Yeah, wallahi Malisafi, wacha niende nikajaribu out of TikTok nione kama ni kama hao wa TikTok walilani.
Shakira.
Mara ukidate msee unaambiwa una date gifter.
Shakira.
Mtu akikuja kwako kuambiana mtu ukifall in love ni shida.
Shakira. Shakira unmute.
Unataka ni date mapaka au?
Shakira. Shakira.
Milias for Milias.
Shakira. Shakira, if you don't want to talk, I'm gonna drop you. Shakira.
Sema.
Mambo.
Poa.
I have one question now. I want you to be open. Are you dating solo?
Ask him.
Wacha mi niende nikadange.
Okay. I have one question and just be honest. Are you dating solo?
Mali safi, nani ameleta hii topic hapa?
Okay.
Jennifer anasema una date Solo.
Usijaribu kuniambia Jennifer amesema conversation imesema anything.
Mali safi iko hivi, mali safi ajui kuongea.
Usijaribu Malisafi kuniekelea vitu kwa mdomo.
Shakira iko hivi. Pamela amekuja hapa that she is the founder of she is the first side chick of Solo, okay? Then Jennifer akasema hata yeye alikuwa wa Solo na ameblock Solo, amepata Solo na cheat na dem mwingine. Na katika hiyo pilika pilika jina yako ikatajwa kwamba wewe pia umekuwa ukidate na Solo. So of which it is true. So labda tu tuambie kama yeye anakudate ama wewe ndio unamdate. Nani anadate mwingine?
Sisi wote ni masaidi chick.
Allah.
Yeah.
So, who is the man? Kuna men.
Main chick.
Mimi nakoushago.
Pamela.
Wacheni Shakira aseme ukweli. Wacheni Shakira aongee.
Oh, men ako ushago.
Shakira ongea.
Okay, Kolo.
Downgrade, umejua hiyo maneno men ako ushago?
Mali safi kidogo Shakira anaongea. Eh?
I know men.
Shakira ongea.
I know men, niko na namba yake.
Shakira ongea.
Oh, sawa. Ehe. Shakira anasema.
Saizi Kolo nikuulize aje? Ukitaka mtu si utaenda umkatie, si ndio?
Ehe.
So mimi mtu alikuja kwa inbox yangu, whatever tuliongea, mimi before anything happened nilimuuliza, na si mara moja na si mara mbili.
Yeah.
So mimi swali niliuliza tu, una date mtu fulani? Hapana. Go and ask her. Haya, mahali fulani naonaga akikuita sweetheart, mna date? Hapana, anaendaga huko tu kupeana unga.
Ah.
Utajua pia mtu.
Ah, huyo ni mtu ako single, unaweza ingia box, haina shida.
So mimi
Ah.
hata sijui kenye ana explain because
Ah, Magita ngo ah.
Na huyo nani ameleta?
Yeah, tukisha hii takataka kwanza tuko serious.
Hii takataka nasikia mamake huu
Nani ameleta hii takataka hapa juu anataka nini?
Hii takataka haina maisha hapa hivi
takataka
Hii kazi chokora.
anakuja kufanya nini?
nasikia mamake ameishi hapa nini kwa nyumba ya mabati na tukiendelea
Ati kwa sancha kwa nyumba ya mabati. Shakira endelea.
Alieni ombaomba huko.
ng'ombe ingine hata ng'ombe ingine aende eh?
Malisafi, achana na mama yake. Achana Malisafi, wacha Malisafi to focus. Wachana na mama yake. Let's focus. Achana na mama yake.
Shakira endelea.
Haya. Shakira sema.
So mimi Jamali na, by the way uzuri yangu nikiuliza nilikuwa nataka tu kitu yenye nitakuwa naye na najua tu hapa vile kunaenda. So ili happen hivi.
Ah.
Was it jana? Ni jana? Yeah.
Ah.
Mi nilipata tu message ya mtu alini text.
Ah.
Whatever you are dating, I have his account. Muna simp kwa sa? Nikauliza aje, mimi nakaa kusimp sure kwa.
So Shakira, be open. Nani alikutest? Eh? Ah, be open because
Jennifer, ni Jennifer. Ni Jennifer.
Kama ni Pamela kama ni Jennifer, sema ni Jennifer.
inaonekana mna date watu kama tano hivi. Eh?
Ni Jennifer of course, ni Jennifer.
So Jennifer ndiye alikutest.
So mimi alini text, unaona?
Ah. Guy. Na nani anatoa huu tena?
Ah, nani amemtoa?
Let me check my moderators. Najua nani ametoa.
Nani amemtoa?
Ngoja kidogo tu. Nani amemtoa guys? Guys, this lady is trying to open up, alafu mnamtoa.
So,
Nini bana hawa watu eh?
Mali safi, Mali safi, kabla nilikuwa nimekuambia kabla Jennifer apande hapa nilikuwa nimekuambia kitu moja. Unaona hawa wanaume, and I am sorry to say this guys, most of our wanaume wa TikTok, do you know why hawagiftingi even their fellow men? They are busy sponsoring these ladies. They are busy. I have one of my friends the gift
Jennifer, network yako iko mbaya. Eh?
I have one of my friend gift hapa ameweka wasichana nne Nairobi. Mwingine kwa umoja wawili, mmoja kwa Utawala na ingine sahi ako Kitengela.
Ah.
Na akikuja Kenya na wadinya wote. Unaonanga hawa wanaume hawakugiftingi hawa, na usiku unawapata wasichana wako live na two viewers wako hapo.
Ah. So, unapata hawa wanaume wanakuja Kenya wanadinya hao wasichana wote.
Unapata hawa wasichana wako live na two viewers, unapata wanatumiwa ma lion lion the kitling, unashindwa hawa ni kina nani una gifting ya mademu.
Ah.
Ni hawa wanaume. Niko na rafiki yangu ameweka wanawake wanne Kenya.
So Don, hebu pigia Solo.
Ameweka wasichana wanne Nairobi and he's a good friend of mine.
Nimwambie aje.
Mwambie namuita.
Haya, sawa.
Mwambie tunamuita.
Nilikuwa nimwambia unapatanga mtu ako live na two viewers.
Ah. Ah.
Unashindwa huyu dem anafanya nini? Saa 8 usiku two viewers. Afungi live.
Anaenda mpaka
But nani amedrop? Nani alikuwa na open up mzuri? Anaitwa nani?
Moderator wako.
Moderator. Kwa hivyo yani muulize kama ameblokiwa. Haya.
Wewe unacheza mali safi bana.
Guys, usimuona chenye waki yani mtu ana date guys, na hata kuna pesa hao watu wanawapea mingi. 5,000, 10,000.
Yeah.
Wewe Faith sema.
Alpha 1 control. Control go ahead, sir.
Faith,
Roger, confirm location, over.
Hello.
Umedropiwa?
Yes, ni account yako nikaa nimeblock.
Saseni.
Umeblokiwa?
Yes, Faith poa.
Guy, nani amekublock?
Ah, mi sina tatizo na nasikiza uondo.
Oh, wacha nikupee kiti wenye watu wanasikia wanakaa.
Amwambia asikie wote wakiwa.
Guy, moderators, huyu dem ameblokiwa.
Hebu mu unblock umpandishe.
Na nani amemblock?
Ati tutatoa rent 75,000 but ni yeye.
Utaona, enda kwa block itakuandikia hapo tu mwenye mwenye.
No block account.
Yeah, blocked by.
Imeandikiwa no block account.
Blocked by who? Itakwambia.
No block account.
Ai.
Kuna watu
Inaandika no block account.
kuna watu wako kwa block.
Ah, ni venye hebu tuma moderator aende acheck.
Moderator, can you check?
Ni keta moderator pio pio. Ni kusho venye na. So mali safi hiyo it is true mazee. Most of these male gifters unapatanga tu our give mtu level yake ina increase unashindwa ana gift mtu sana.
Guy, na, so nani anasema wacha nani guys, nani amemblock jameni? Sasa hizi ndio gani?
Ni Jennifer ni moderator kwa live yako. Hebu kwa.
Hapana, Jennifer sio moderator. Cause mimi sioni mtu kwa nani, mimi sikuoni kwa block. Account not found inamaanisha umeblockiwa.
Yeah, wamemblock.
Na sioni ku moderator. Ni moderator gani amemblock surely? Hebu muangalie, kwa wacha nikuweke moderator uangalie.
Si maybe kuna moderator mwenye anataka solo.
Wait a minute. Wacha nikuweke na nitatoa moderator, nitawatoa wote, usione kwa ubaya. Hebu muangalie kwa blocklist Kolo.
Haya.
Nikuweke moderator, hata hujanitumia the kitling. Level yako umepanda 36 na huyu nani na charasa? Huyu nani na charasa by the way? Yaani na charasa level 30, 36 na niko na game. Kwani mimi nina wazimu? Nimesahau niko na game pole. So nani amemdrop? Wacha niangalie moderator za mdrop nani? Nimtoe. Natamani kuona Kolo, alafu angalie ni moderator gani amemblock.
Kidogo tu.
Umemwona?
Kidogo tu.
Block list yako watu ni wengi.
Watu ni wengi.
No blocked account.
Hakuna. Na hii mambo ilishaenda mzuri, moderator amekuja kuharibu.
Wa
I think nitawacha tu moderator mbili because nimeona nimejaza tu moderator hapa for nothing. So hakuna mo block account Kolo.
ongea ngamo block nyombe.
Kwani huyu msichana ananipima?
Upimo wi ngamo block nyombe. Onge blocked account.
So huyu Jalia na Munyandusi, hawa watu wote.
Naye anawakatia huyu Solo anakatia Pamela. Umejua Pamela naye anaamini ni mtu wake. Na that's why mimi na
Pamela Mwija bado ni mtoto, akili imetozana.
ya, ni mtoto mdogo ya. I think ndio first time kupata mtu wako majuu so hajui, alafu umejua ni kama wanachata naambiwa venye anapendwa.
So Jennifer ndiye alitest nani? Haigi dola. Eva sasa vuta bangi au bado?
Nimevuta nikulete ingine.
Sitaki. Eh?
Aya, sawa, kitu na hiyo.
So inamaanisha this guy is dating around five women on this app.
Hata si wanakwanga nimekwambia hapa friend of mine amerentia wasichana wanne nyumba na ako US. That's why unapatanga I'm sorry. Most of watu wako US hata hakuna kitu ya maana wanafanyanga ushago kwao.
Na wakikuja Kenya wanalala nao wasichana wote.
Lakini pesa yote
Ati watu wanasema ati mimi nimemblock. Sasa nimemblock na hapo alikuwa anasema ni mimi anataja haki. Haki mali safi, mimi nimechoka.
Wanasema wewe ndio ulimtest huyu dem. Kumbe
Mimi nilipigiwa simu kama kawaida tu nikaambiwa Huyu dem anaitwa hivi, anaitwa anakuanga nani? Ashami. Nikamwambia Medu, huyu dem ni namjua Medu, ati anani text. Nikamuuliza aje? Ati hi WhatsApp.
Wewe Shakira, wacha kunipima wewe, hakuna mtu kwa block list yangu.
Mimi Marisavi kuprotect ati chali yangu ati royal test ama inaitangwa royalty test.
Yeah, hebu toka kwa TikTok alafu search tena.
Nikamtext WhatsApp, nikamwambia juu niko na namba yake ya WhatsApp, nikamwambia hey, the guy you are texting on your inbox. Hebu nisome hiyo message nimwandikie, juu nilimwandikia na hasira by the way.
Oh,
Nilimwambia the guy you texting on your inbox, I got his account. Hivyo ndio nilimwandikia. Kumbe alikuwa anifanyia royalty test asikie kama Shakira ni malaya. Asikie kama nitamwambia mambo ya Shakira.
So huu wanaume, wait. Huu wanaume alikutumia kumwangalia kama dem anataka kuenda next ni malaya.
Exactly.
Aliniuliza vizuri. Hey, ati hey, mademu wananisumbua jamani. Mimi sitawahi trust mtu kwa maisha yangu.
So wait, pole pole, panguza machozi. Nini, Jennifer? So this guy alikutumia namba ya jamaa Shakira umpime.
Hapana, uelewi. Alinipigia simu. Hata maliza hivi nilikuwa natoka petrol station. Nilikuwa toka mpaka nikagongesha gari, gari yangu imebondwa mlango ya side. Iligongwa jana kwa petrol station.
Pole pole.
Akanipigia simu akaniambia na nikamuuliza umeshindaje nini nini, akaniambia mambo niko poa, niko sijui niko poa nini nini. Akaniambia na kuna demu ananisumbua kwa inbox. Nikamuuliza anaitwa ati Ashanami ama ni Asha. Nikamwambia wait, niko na bishi anaitwa hivyo. Ni huyu ako na hii provider ka hivi. Akaniambia ya. Hey, mali safi. Nikakata simu nikaenda nikatext wa dem kwa inbox nikamwambia the guy you are texting on your inbox, I got his account. Kumbe anafanyiwa royalty test.
Oh, kumbe unafanyiwa roasted, uangalie kama the next day.
Si roasted, loyalty test.
Kama kuna mtu kumbe Royalty test. Kumbe anataka kujua kama kuna mtu amtext amwambie.
Shakira.
Juu alimtext mwenyewe akamwambia I told
Umesikia? Wewe unaenda kutongoza nani kwa solo kwa inbox yake kwa nini?
Mimi
Mimi nakaa kuchokoza mwanaume kwa inbox, wewe unanibeba aje?
Si wewe wanaume anasema wewe ndio ulienda kwa inbox yake kumsumbua.
Sasa kama sawa basi, acha waendelee kuongea, Si kila kitu sawa.
Guy. Mambo ni smart. Aki wanawake wa Kenya.
Mali safi ndio nakwambia vizuri sana. Hao wanaume achana na watu. Hao wasichana wa TikTok hawa.
Lakini
Wacha nikwambie kutoka leo Malisafi, ukiniona na mtu wa majuu, wacha nitafute kimasta mwenzangu hapa tuchangiane pesa na yeye tuishi maisha poa.
shida ni wanaume.
Hawa wanaume wa juu wanadinya hao wasichana. Kai, mimi nakwambia kweli, rafiki yangu ameweka wasichana wanne Nairobi. Anawalipia bed sita wote wanne. Sina kwambia ukweli. Kwani wewe unafikiria nakudanganya? Na anakujanga Kenya, tunaenda nawe kwa anawadinya na walewesha nafanya na wote wanaenda kupata pamoja.
Lakini hatuna shida, si hata kimasta ana survive, nani ana survive? Anaitwaje? Anapenta. Si anapenda wako Kisii sahi na they are in a happy marriage. Nini nini?
We Shakira.
Mali safi saa 6 Mnatoa tu mtu kwa usingizi juu ya chai yenye hata hakuna.
Shakira, hebu tuende tukapigie mwa wetu kwa WhatsApp.
Wacha na chai yenye hakuna, wewe unaenda kutongoza solo kwa DM yake.
Ulete huyo nani anaitwa nani?
Shakira.
Lakini mimi nimezoea kuwachapa Malisafi, wacha nikwambie.
Niambie Malisafi. Malisafi unapenda chai. Malisafi unapenda chai. Niache.
Ni kuaje na unatokoza wanaume kwa inbox?
Sawa. Ni sawa, acha niwatongoze.
Bwana kuaje?
Panda.
Ulete ile ule mdomo yake inanuka. Sasa yuko wa juu.
We Malisafi, uliona Jaruo original venye ako na jamaa mfu. Hi Big Bob. Big Bob pia anakuja kukutongoza kwa inbox hai.
Big Pop, hebu nitumie kalayon hapo. Ehe.
We uliona Jaruo original venye ako na dem mwingine. We huyo naye alitafuta dem ameparara.
Imagine niliona ndio niliona nilikuwa fikiri kama kichaka. Sijui kueleza.
Na wakiwa live kipindi dem yenyewe inakaa ni kama haijaoga wiki mbili.
Umoja vile umoja hata na sana alikuja Shakira.
Ndio hiyo tuna knock kwa kina Jaluo original. Fungua mlango.
Nashanga umoja Shakira by the way isakuwa anatongoza Solo kwa by the kweli because kama Jaluo asalala na Jaluo alitoenda kutongoza udem uchali.
Mali safi, usijaribu kuniharibia jina. Nimekosa nini niende nitongoze mwanaume? Ya?
Si inasemeka wewe, ngoja nikwambie, do you know Jennifer alitumwa kwako?
Sasa sikiza, kama ameenda kuambia Jennifer adate Pamela, ameambia Pamela ni yeye peke yake, amekuja akaniambia ni mimi.
Na si pia we uliambiwa kwangu anakuja kupeana unga.
Sikize, sinaongea. Amekuja akaniambia mimi, unajua mimi sipendi kujiexplain kitu, najaribu kuongea lakini mnaongea.
Akafunga TikTok. Sema Shakira.
Ja, acha nikwambie kitu, mimi as long as nimeambiwa hata simulete Solo hapa, mbona mnashinda mkinini? Simumlete, sijampigia mimi.
Doro umempigia?
Wewe wacha nikwambie Don anakuwa kigonganishi. Sai ako kwa conference call na
Guys, hebu munipe mic dakika moja.
Sawa.
Haya,
No, nani, mute, mute, mute. I'm talking on the other side, kind.
Nani amiu?
Thank you. Aya, Mali safi.
Ah, ah,
It is like this. This is direct from the horse's mouth, yeah?
ah,
Solo is one guy who is a little bit respected. Sasa amesema hivi. Ame make decision yake na decision yake ni hivi. Na munisikie vizuri.
ah,
Amesema hao wengine hataki kujua, ajui historia hiyo. The only person
Ana date Pamela.
Ache kupima watu akili, ambie Solo ache kupima watu akili bwana.
legit mwenye anajua ni tulia Kolo nimalize. We tulia
Ai.
Wallahi.
nimalize.
Mi
Acha
Ambie Solo ache kupima.
hata mi najuanga.
kelele. Acha kelele Kolo, acha nimalize story we nasema.
ah, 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 ah.
Tulia Kolo. Tulia, focus. Yeah, so it is hii drama iishe. Ameconfirm ni Pam. So the other story, there's all drama is.
Hata mimi
Okay, tupatie evidence. Tupatie evidence.
So where's the evidence proof that amesema hivyo?
Munataka evidence gani?
Magi ongee, Magi wewe
Ah?
Hujasema
kwani hujui John Gray?
Ati
Wewe hujui John Gray?
Collins,
Yes.
listen. Okay. Okay.
Collins,
Director, do you want to speak? Or niache?
Yes, Evans.
si kwa ubaya, si kwa ubaya.
wewe wacha nikwambie Don Gray, wacha nikwambie Don Gray, wacha nikwambie, wacha nikwambie.
Ngoja. We, si mute.
Hebu mnyamaze,
Listen.
Wacha nikwambie Mr.
nyamaze, director anaongea, director anaongea, mnyamaze.
Know It All. Wacha nikwambie, mwenye unaongelea
Acheni kelele mingi. Mnapiga kelele aje?
Wait, director anaongea.
si Kikwete. Sawa?
Hey.
Si Kiwete. Tukiongea na yeye na huko kwenye tulikuwa tunaongea na akina Shakira na akina nani, ujue pia record, niko na rekodi za Shakira na pia rekodi yake ya mdomo yake, sawa? Kila kitu niko na, usijaribu kuniambia sijui nini hapa hapa.
Ya nani?
Na the aim ya mi kuja hapa juu ni juu nimepigiwa simu nikaambiwa Malisafi ananiambia sijui niko na nani, niko na nani. Nikamwambia ulize huyo mwanaume kama anaona profile yangu sasa hivi. Muulize kama anaiona. Nilimblock jana.
No. Jennifer, relax.
Nikamalizana na yeye.
Collins, Collins,
Jennifer, take this one easy.
Yes.
Collins.
Jennifer, take this one easy, yeah?
Ah, okay, mali safi.
I take this clear, Don Gray. I'm not fighting for any man on TikTok.
Mali safi.
Mpaka yeye mwenyewe nilimwambia kuna kitu unanisaidianga nayo
Haya.
Mali safi.
na kuna kitu unanipeanga.
Haya.
I have
Jennifer,
You have been my
no effort to come fight for
just
friend, si ndio?
money.
Wacha nikuambie ukweli.
Haya.
Ah, the only person hata mimi nimeshindanga nikijua hata ile time yenye ya mambo ya Nyakware ilikuanga mbaya. Mimi nilikuanga najuanga Solo na date Pamela. That is the only person I know.
simple.
Ah, umejua sasa Evans, hiyo ni ukweli, hata mimi nilikuwa na shida sasa Solo ameanza kucheat na ameanza kudidinya huku nje nje.
That is
Ya, yewe.
Hakuna mtu amedinya Solo.
hiyo maybe imekuja but mimi kimimi nimejuanga hata Pamela mwenyewe ana sound ana slide naongea.
Malisafi before nishuke, Malisafi before nishuke. Ukiniita hapa haikuwa competition.
Haya. But wewe si wewe umeshatoka, umesema umemblock, story ikaisha.
Kitambo jana hata Shakira mwenyewe nilimwambia wewe ukitaka kuendelea naye endelea naye, mimi nishajitoa. I don't share money anymore. Nikijipata huko na mtu mwingine najua kwa TikTok natokanga zangu naenda. Sikaangi. Na saa hii niko na replacement. Ako level 38. Kwanza si date mwanaume ana level kwa hii TikTok saa hii. Kaende kaende, wacha nikuwa malaya mkufi muraguzi saa hii.
Haya.
Jenny.
Asau.
Jenny unaongea hivyo? Anyways, haya. Haya, sawa.
Anyway, guys, mimi Solo.
Okay, but nani? Mali safi. Mimi whatever I was saying, I was not speaking of my mind. Niko na director hapa the other side, niko na Solo the other side.
So I was just trying to pass the message.
Si nimesikia umeenda na conference call.
Mimi sina, I don't have army in this.
Wacha wewe ndo ningire pia wewe najua una rent. Kutulia.
Kwani ndo ngea hana rent?
Jennifer, mimi
Tukisimp pia wewe una simp. So tulia pia wewe.
Jennifer, mimi ukianza kuniongelesha vibaya, unajua nimekurespect, you know that. But if you want to start that with me,
So unamaanisha nini na ni Donna hana rent?
Toa evidence yako kabisa. Wacha ni nyamaze, hebu nyamaze.
Kwa hiyo Donna hana rent. Donna huna rent.
Uliza Jennifer mwenye ananilipia rent kama hajanilipia.
Oh.
Yeye ndiye ananilipia, ni huyo. Mwambie akuambie.
Aya, huyo link what?
Ama Kolowe pia ushaambiwa kuna venye unajua.
Huyu nani ako hapa chini ya Peter Kioi? Linge how league. Hi.
Sasa mi this is what I wanted to say, nani? Malisafi, listen, Malisafi has I mi na wash story. The reason I was just nini is because you've requested me to talk to Solo. You're the one who requested me, don't you? And we've been here and we're talking genuinely. I'm not supporting any party. Jennifer should not be taking side. Number one, Jennifer, I'm so sorry for you. I don't know you can reason like that. I don't know you can reason like that. And you know very well, mimi ukianza kuenda huko, hata unanishangaza tu. But if that's what you want, we can as well do that. But the truth is, Malisafi requested me to talk.
Don Gray.
I'm not supporting any party.
Don Gray. Don Gray.
Yeah.
You say I didn't know you can reason like that. I don't know you can reason like that.
Ona mali safi ni aje?
Hi. Luo sema mambo.
Kolo, we are not here for that stupidity.
Jennifer pia mimi niko na kesi na yeye. Nasikia akitembea huyu Jennifer akitembea akisema nilimnyang'anya Jemo.
Nani?
Ona Jennifer nikome.
Ah, hiyo ni gani tena? Wewe si utumalize hii basi.
Jemo ni nani?
Nikome. Juu mimi niko
Jemo sasa ni nani?
na evidence mpaka venye ulikuwa una simp. Nikome. Mimi hakuna nilikunyang'anya.
Wait, ngoja. Pull up, pull up, pull up, pull up, pull up.
Relax, drink water, drink
Luobe,
Relax, relax. Take it.
water.
Luobe mambo.
Na mali safi.
Ni Jamo, su gifter Jamo.
Hey, aliona nimetumiwa lion moja akaenda kuambia mtu ati nimemnyang'anya, alafu ananisengenya. Na yeye mwenyewe alikuja kwangu akisema ni huyo mwanaume anampenda, anampenda sana. Mali safi alikuja kwangu akiniambia huku ananitangaza huyo mtu ni mtu wangu, anikome.
Wait, nani alikuja kwako?
Huyu Jennifer, si niko na evidence.
Kwako kwa nyumba.
Inbox yangu WhatsApp akilia.
Akilia nini?
Akililia Lions.
So Jennifer anasema Jemo ni kinyongi.
Hivyo ndo venye alisema, alikuja mpaka akaanza kuniambia huku ananitangaza.
Mali safi.
Anikome juu mimi naye. Sitamspare.
Mtaharibia Jennifer Mboka tena venye amenunua gari, mnataka nunue gari na nini tena? Hawa mtaharibia Jennifer Mboka guys. You know.
So wait a minute, Luobe. Luobe, nikuulize. So Jennifer alikuja kwa inbox yako kusema muachie Jemo tena.
Mali safi, kitu ilikuwa hivi, nilikuwa kwa Mbalamwezi.
Aha.
Unaona? Nilikuwa photoshoot na nilikuwa kwa Mbalamwezi. Na Jemo alikuwa anatumia watu Lion, akanitumia Lion. Unasikia? Uje Nifaa anatembea akisema mimi nimemnyang'anya mtu wa Lion. Ameambia karibu watu wanne. Akiniona hataezi ongea karibu na mimi. Unaona? Na yeye mwenyewe alikuja kwangu akisimpu nimuombe msamaha, napenda huyo mwanaume. Mimi nikajaribu kuongea
Blame you.
Wait, ngoja, wait, Luobe, ukipeana information unajaribu kupull up kidogo.
venye
So alikuja kukuomba msamaha kama alikuwa nakutuma kwa Jemo, si ndio?
Yes.
Ati kwa sababu Jemo amemwacha.
Yes.
What the reason kwa nini aliachwa?
Sijui.
So do you have evidence to prove?
Malisa mimi nani apendi lion?
Eh?
Nani apendi lion?
Nasi niko na evidence. Na kama unapenda Lion, Jennifer, unaona kama unapenda Lion, au uende kuharibia mtu jina.
Unaona venye nilikuja kwako na yeye ndivyo Cindy alikuja kwako kuniambia ametombesha Jemo 2 hours akataa kumlipa.
Unasikia?
Sawa?
Hakuna shida, hiyo ni yao. Hata we Jennifer, si pesa ndio ilikupeleka huko.
Ama nini ilikupeleka?
Wacha nikwambie mali safi sasa. Wacha nikwambie mali safi.
Lakini sasa mimi siko.
Wacha nikwambie mali safi.
Sasa kumention jina ya Cindy, hakuna mwenye amemention jina ya Cindy hapa. Mimi sikukuwa.
Correct. Jennifer ndo amemention.
Niko na recordings ziko hapa.
Aya, Jennifer sema.
Ona, wacha nikwambie mali safi. Sikatai, tulikuwa tuna date mpaka nikaintroduciwa kwa familia, nikapewa mpaka namba za sister zake, nikaintroduciwa kwa kina Bala.
Na Jemo.
Sikuwa najua mambo za Wajaluo mimi. So tulikuwa tunaongea sana na akaniambia ana anything to do with this Aluobe, anamsaidianga sijui mtoto wake ako na shida gani, sijui vitu kama hizo mimi. Haya, unaona venye huu mi shida yangu ni kupenda mtu na roho yangu yote. Hiyo ndio shida yangu tu kubwa.
Yeah, I know you.
Napatanga tu mtu mmoja hivyo natulia. Alafu roho yangu inatulia kabisa completely. Sasa mi Malisafi, we uko na mtu. Mimi hata siku unajua kama huu jamaa ndivyo anaongeangwa hivyo, lakini kuna mtu mmoja alinipiga simu akaniambia as long as una date huyu jamaa, kuwa mwerevu, kuwa makimakini. Huyu jamaa tulituona kwa Chicha, kwa live ya Chicha.
Ya jamaa unamjua akata
Akakuja akaniambia, oh, I like you, oh sijui nini, this is my number, call me.
This guy alikuja kwa DM yako akasema
Kwa DM yangu mwenyewe. Hi, sijui I like you na kuonanga kwa Chicha, oh nini nini. Ah, mi nikiangalia profile mtu wa kwa US pia utakawia nini? Pita nalo. Ni wangapi wanatafuta hapa watu wa kuwaweka vizuri wanakosa. Mimi siku ya kwanza nikatumia 10,000 kwa klabu mali safi. Ai, mi nikalewa nikalewa nikalewa.
Ukaona hapa kuna kitu. Ehe.
Ai, Kesho yake nikapewa lion.
Hii Jennifer ni moto ya kuotea mbali.
Ai, kwa Mbalamwezi. Kesho kutwa nikapelekwa sijui dina. Eh! Huyo mtu sitamwona kwa mfuko.
Mbona unaharibu jina yangu Jennifer?
So alikuwa
Ngoja nikuambie sasa what happened. Huyo usiku alikuwa anaendanga kwa live ananishia ma live. Mali hata huyu jamaa aliniambia nisiongee story ya mimi na yeye anywhere, but juu imeletwa hapa kwako.
Because ni malaya, najua vile wanafanyaga eh.
Wacha nikwambie, juu imeletwa hapa kwako, wacha niclear the air.
Yeah.
Akaenda kwa live ya udem. Akaenda kwa live ya udem, kuna unajua mimi watu walikuwa wanitexting juu walikuwa wananijua. Walikuwa wanitextingi wananiambia, oh sijui leo Jemo ako wapi, oh Jemo ako wapi. Akaniambia hiyo siku ameshida amepeana sijui amepeana line 15 ama ni 12.
Alinipea Lion 18, si 12.
So situlie nikwambie mali safi. And then nikamuuliza, kwani huyu dem ni nani? Unajua aliniambia nini? Aliniambia pesa ni yangu. Ati sijui ni hauna authority ya kuuliza mimi ni nani. Oh, mimi nikakata simu. Sasa venye alikata simu.
Guys. So wait, Jennifer, okay, ulienda by the way, that was right. When you are dating someone, na umeona mtu ametumia lion 18.
Lazima uulize huu demu ni nani? Huu demu juu hata hiyo siku alinipea lion akapea huu demu lion.
Ukamuuliza.
Unaona? So na huu dem umelala usiku. Okay, nilipata share huu dem kwake by the way. Nilipata share yake. And then kesho mi nikaamka nikasikia huu chali yako amelala kipeana lion 15 ukuwa umelala. And then venye mi kitu ya kwanza kuamka alikuwa akanipigia simu 5. Nikamwambia nimesikia umepeana line 15 usiku. Akaniambia and what's the problem? Nilikwambia huyu msichana mimi namsaidia. Hasira ya Wameru.
Huyu alitaka Jennifer, huyu alitaka kuacha kitambo. Kama anaweza kujibu hivyo.
Hasira ya Wameru ni hasira ya Wameru. Nikamwambia yake then go for her. Na ni hivyo ndo story ikaisha. Mimi nilikuwa nachukulia ni serious, ni jokes. Mali safi.
Ukakula block.
Sikakula block ya mkuu.
Mali safi. Niwekee ile wimbo ya Asao Ausa Asao Ausa.
Ah, wachana za wausa. Kusata wewe ulikaribu vunjwe goro.
Mali safi nikienda kwa TikTok sioni profile pia. So huyu Sibilha alikuwa ameniambia hakuna kitu wako nayo na yeye.
Oh, ile stress ukileta kuongea na Bilha.
Mimi niko na stress, niko na pressure. Nimejaribu Nyakwaro kuongea, Nyakwaro amekurua block ya mkundu. Unajua huwezi taka kulose mtu kama huyo kwa maisha yako.
Mimi najua huyu wanaume anakuwa very petty namjua.
Mpaka mali safi nilikuwa nimeacha kutap tap the screen. Unasemaje? Nilikuwa nafunguanga live saa 10. Naongea simu 3 hours.
Najua at the end of the day niko na 20,000 zimeingia siku moja yawa mali safi. Nimeteseka.
Lakini umeteseka kwa hii stream.
Nikaenda nikatafuta Bilha. Nikamwambia you told me Jemo is your friend, akaniambia is my friend, oh sijui nini nini. Oh, nikamwambia okay, go and talk to him. Kwani kumwambia nilikuwa ni ukweli. Nilimwambia tu kutoka kwa roho yangu. Nikamwambia just go and tell him we clear things out.
Because ulimpenda Jemo. Aha.
Endo mwambie tu anisamee hizo vitu zilisha. A lady is a lady, a lady to lady. So sasa sijui ni nini zinaletwa hapa. Hiyo si kitu, mimi si vichangi.
Hapana, nasikia ulinitangaza, nimekunyang'anya, ndo nilikuwa nataka kuambia mimi huko siko.
Nasikianga ulikuwa unamnyongeshanga.
Hakuna shida, kuma ni yangu ama kuma ni ya mtu.
Na si ulikuwa unasemanga anakusaidia uko na bwana US.
Hakuna shida, mali safi. Kuma ni yangu ama kuma ni ya mtu. Mshaiona kumangu Instagram, mshaiona kumangu imepepewa TikTok.
Ya but ya area ni yako.
Eh,
Aha.
mimi kitu nilikuwa nataka kuambia Jennifer, kama aliambiwa mimi sina shida.
Sasa nasikia kutembea tembea kidogo mali safi, umeweka mtu kwa roho, unasikia ni kijoki, unaenda kwa Saint Kennedy, kumbe huko amefungua unaenda unazunguka TikTok unasikia
So Jamo ni kinyongi.
Hiyo ni uongo.
amefungua bonnet ya kila mtu.
Mali safi, mimi unanijua, sijuangi kusupport uongo. Mimi na supportingi ukweli, sijuangi kusimama na uongo.
No.
Sijuangi kusimama na uongo.
Naona na siku hizi Aluope naona unakaa kwa box na 9 bob.
Jennifer, kama uliachwa, uliachwa polepole. Wacha kutembea na jina yangu please.
Naona
Nimekuomba.
We, Luo babe, Luo babe.
siku hizi Aluope
Hapana.
Luo babe ngoja, Luo babe ngoja, Luo babe ngoja.
unakaanga kwa box na
Nani Jennifer alitembea na jina yako wapi?
Jennifer aliambia Cindy the same same hiyo kitu.
Cindy mgani?
Kuna siku Nyakwara kaniuliza, unasikia?
Cindy mgani? Cindy mgani? Buti ya area. Au Cindy mgani?
Cindy mmoja, unasikia?
Buti ya area. Oh,
Mimi sijui kama buti, mimi sijui, mimi najua tu ni Cindy. Nadhani unajua Cindy babe. Aliambia Cindy hiyo story, sijui alipiga hiyo story wapi, Cindy akaniambia. Ndio nilikuwa nataka kuambia Jennifer, mimi huko siko.
Wacha nikwambie story ya Cindy kwenye ilitoka mali safi. Cindy alinipigia simu asubuhi akaniambia amenyonga na Jemo 2 hours na amekataa kumlipa.
Guy.
Nikamuuliza mimi huyo Jemo nilimwachia Bilha
So wait, Jemo alinyongeza Cindy 2 hours.
2 hours na kumlipa.
Aki wanaume swali rogwa huku TikTok. Collins unasikia?
Nikamwambia vizuri, nikamwambia si huyo ni wa Bilha.
Uh-huh.
1. Arrival, runway 07 runway 07,
Watu wengine kazi yao ni kudai nao. Hebu kidogo nifanye kitu. Wachana na watu tu.
Uh-huh.
Hao ni masao.
000, runway 07 left.
So guys, nani yako kwa kelele hapo? Nicole. So Cindy alinyongeza
Safi, kitu yenye mimi mali safi, kitu yenye mimi nilikuwa nataka kuambia Jennifer, awache kutembea na jina yangu.
Alikuwa anajaribu kuniexplainia, alikuwa anaendanga place ako ana drop ama anamblock.
Mimi hiyo
guys,
nani huyo?
Nikamwambia mimi siongeangi na yeye saa hii.
Ndio nilikuwa nataka kuambia Jennifer, story yenyu mwache kuniingiza. Mimi siko huko. Mimi niko na mtu na nimesimama na huyo mtu wangu mmoja. Hizo story zenye mnaniambia mimi siko. Nimekuomba tu. Usitembee tena pahali na jina yangu.
Hakuna mali natembeanga na jina yako.
Nimekuomba.
Mimi mwenyewe ndo naweza kufanya utrend Bilha.
Uliambia hiyo story mpaka Nyakwara aliniambia. Unasikia?
Nimekwambia mimi mwenyewe labda mimi wacha nikwambie.
Ndio nakuambia mimi huko siko. Mali safi nadhani ananijua. Mali safi ananijua deep sana.
mimi sikujui deep, mimi nikujui, nilikujua wakati ulienda hospitali nikakuja huko.
Mimi huko siko.
Sikujui deep, useme nimekujua.
Aya. Sasa Jennifer, mimi jina yangu ndo sitaki, nimekuomba tu.
Jennifer kwanza sasa msimamo ni vipi? Kila wanaume wewe huko. Shida ni nini?
Amesema ni mboga my friend. Gari hainunuliwi na maji na klabu haifunguliwi na mawe. Jennifer waambie.
Okay, sasa guys, mimi nimeshindwa.
Nani mwingine anataka kupenda story kwa mali safi ya kuja pale na jina yangu?
Mali safi, bye.
Guys, wacheni mimi ni end live. Mimi Evans, ende uvute bangi. Sasa ile time yako imefika ya kuvuta bangi. So,
Ashavuta bana. Malisafi kesho.
Eh.
Huyu nani amekuja hapa na Lady? Hebu drop huyu mtu, kuna profile ya Lady Jacqueline.
Ati tuingie kwa Kimaster.
King Master naye. King Master naye.
Wacha nishike mali safi nini katafute coins hawa. Gift ameenda amesema hajatuoa.
Lakini mbona wanaenda hivyo Jennifer? Shida ni nini? Una demand pesa mingi.
Mali safi am expensive bana to maintain.
Ah, oh, yeah.
Mali safi.
Faith Peters.
Mali safi, unaona huyu Jennifer, ningelala tu vibaya angekuwa amenichukulia chali wangu wa US.
Mambo. Ah.
Huyu Jennifer ni moto wa kuotea mbali.
Oh, sikia huyu na yeye.
Akishaona gift amemtumia ka gift, ni hivyo ashaanza kumuita sweetheart.
Sikia.
Mi uzuri nilimwambia hata tukua mazishi Otuoma, nilimuuliza Jennifer, ulikuwa unataka kuniibia chali? Akanambia Fei, sitakuibia, na ikaisha.
Ah.
We Jennifer, wewe watu wa US
Sikia huyu Malisafi, mnatafuta relevant na jina yangu kwa Malisafi jamani.
mimi sitafuti relevance Jennifer.
Sikia Malisafi hawa, sikia.
Jennifer, watu wote wa US unawataka?
Sikia. Sikia huyu.
Watu wote wa US Jennifer, hapa si
Faith.
Mko na shinda haki.
utugawie.
Gifta wako mgani mwenye anapeananga sio moja.
Mimi sina shinda. Swali ni kwamba Jennifer, unataka wanaume wote wa US sisi tulipe bills na nini?
Wewe nani Malisafi huyu si alisema sijui nani alikuwa anataka kumchukulia Kawira, ni bwana yake alikuwa anataka kumchukulia juzi.
Ai wewe Jennifer
Mimi hata siona magifters
Wait, nani
Kawira
wako.
alikuwa anataka kuchukua bwana ya Kawira?
tena.
Si ni huyu alikuwa asema juzi kwa live.
Hapana, hapana, achana na Kanyari. Tuongelelee chali wangu wa US Jennifer, usitaje jina.
Si ulisema chali mwenye sio kwa level 35 ndio ulikuwa niambia kwa mazishi ya Otuoma wewe.
Usitaje jina sababu ulikuwa unamtaka. Si ulikuwa unamtaka?
Sikia huyu, sikia huyu jamani.
Hey. Anyway, anakuja Kenya next month Jennifer, tukutane, tunamanyana sisi wote, sisi wote.
Wanawake si mko na uongo mingi walai.
Huyu ni Samunda ama?
Jennifer anakuja Kenya next month. Ukikula leo Monday, ananikula Tuesday.
Wewe unafikiria mimi ni wale akina Turukana unapelekea watu wewe?
Mimi Jennifer, for your information, si kupelekea Turkana mtu. Cindy na Turkana babe walijuana kutoka kitambo, na Turkana boy hata ashaitumia pesa Cindy kabla hata akunye Kenya. Kwa hivyo Turkana boy alikuwa anatuma pesa, alikuwa anakulia pesa, alimtumia before.
Na wewe mwenyewe si ulisema unauzanga.
Umesikia Jennifer?
Na wewe mwenyewe si ulisema unauzanga kuma. Kwani uko na boyfriend tena?
Mimi sikatai venye hata wewe unauzanga, venye unanyongeshaga chali yangu hivyo ndio nauza. Toe hamwe.
Sijawahi hata ona chali yako sura
Thank you.
Acha Mungu hii
mimi.
Nani?
TikTok
Wewe mwenye ukikunywa Chrome Gin unapatiana na 50-50 na ni address. Goka goka.
Sikia.
Guys.
Mimi ziko na korona.
Acha nikae chini mali safi. Nimepata Jennifer leo.
Malisafi sikia wanawake wenye wanakuja kuniambia.
Mali safi, hebu acha nikwambie kitu hata mali safi huyu Jennifer ni kuku fagia uwanja.
Guys, kwaherini guys. Kwaherini guys.
Huyu anapitiwa mpaka na mawatchmen. Anakaa ule Jadi nimeona
Guys.
Wacha usiendi live, usiende live Malisafi, wacha ongei mtoke.
amesema
Eh?
lakini mimi nataka kuona ex wa Jennifer anakaa ule ex wa ule mtu wetu, sitasema.
Usiende live.
Nani?
Ex wangu ni nani?
Amekuja akasema amemharibia maisha.
Umejua ex ya Jennifer Faith? Faith.
Ex wangu ni nani?
Faith. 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 Umejua ex ya Jennifer?
Yes, ex wa Jennifer si anakunywanga kaunti.
Mgani? Si unasikia ni uongo akona amekuja huyu ako na chuki na mimi, huyu ako na chuki na mimi.
Yule Meru anachana, unaona mali safi, unaona ile live ya Wameru yenye wanachananga mdomo iko huku, ukiulizwa ndege ni nini wanasema ni kiatu.
Eh.
Ex wa Jennifer anakuanga hapo.
Nani Malisafi, Malisafi.
Ah.
Huyu dem ako na chuki na mimi hataki kuniambia.
Maliza.
Nani dem?
Jennifer, mimi niko na chuki na wewe nini na wakati tunasha chali. Jennifer, nimekuuliza machali wote wa US unataka.
Ndio nimekwambia kama uko na chuki na mimi kuja kwangu direct, usikuje kuja kuni address kwa live. Ukitaka kuja kuni address niambie.
Ah, siwezi lakini mimi nilikuwa address live live kwa mazishi ya Otuoma.
Mimi nani Faith,
Ah ah.
Guys,
with
Nilikuuliza kwa mazishi ya Otuoma.
kwaherini.
Mbona unataka
due respect sijawahi.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.